Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ndio wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja ameweza bwana hapa kuposti video ambayo ikimuonesha akiwa gym. Tunafahamu ni mdada wa gym. Yule ambaye anafananishwa na Kajala Masanja, CAREN SIMBA, yeye si mtu wa gym. Ndio maana ukiangalia nyama za Kajala Masanja zimekaza sana. Yaani nyama zake si legelege, si tepetepe. Lakini ule CAREN SIMBA nyama zake zimelegelegea, ndio maana watu wanaenda mbali zaidi wanasema kwamba CAREN SIMBA mwili wake ni mabonde mabonde, nyama zake zimelegealegea, hazijakaza kama za Kajala Masanja. Kwa hiyo hapo pia inamtoa katika urembo, watu wanasema hivyo, sio mimi jamani. Lakini pia wengine wanaenda mbali zaidi wanasema yule mdada yeye ana kitambi, kwa sababu inavyoonekana CAREN SIMBA ule ni mwili wake, shape lake original kabisa, na sio la surgery, sio la kwenda Uturuki kufanya maniaje niaje, nope. Ile ni shape yake original kabisa. Kwa maana yake wanasema ana tumbo, ana kitambi, lakini pia si mtu wa gym gym kama Kajala Masanja. Unaona bwana, si mtu wa gym gym kama ambavyo alivyo Kajala Masanja. So Kajala hapa kaweza kuposti video hapa akiwa gym, anafanya zoezi, anafanya tizi. Na Kajala Masanja tunafahamu jinsi ambavyo kila siku aga yeye kwake gym ni kama chakula. Gym kwake ni kama wali, gym kwake ni kama ugali, gym kwake kama biriani, gym kwake yani ni kama kitu ambacho anakipenda sana. Tuangalie jamani hapo video, alafu tusome hapa maoni ya watu wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja tu akasema kwamba navyosikia za chini chini shogangu ni mke wa Msenegal. Anasema kwamba nambieni mapema niwaletee picha. Akaja akasema kwamba umesikia au uliona Paula amesema? Kwa sababu kwamba haya mbea wetu, maana huyo dada katisha kwa maboi. Anasema mimi ndo maana nampenda Faima, anajiheshimu kinyama. Wangekuwepo wadada 100 kama Faima, anasema kweli tunaweza. Anasema wangekuwepo wadada 100 kama Faima kweli tunaweza. Mwingine pia akaja akasema kwamba mngemfananisha tu, kwamba mngemfikishia tu ujumbe huyo anayesema kafanana na Kajala Masanja kuwa yeye kwamba na yeye tumuone pia gym. Naona bwana. So hapa anasema kwamba angefikishiwa ujumbe CAREN SIMBA anayefananishwa na Kajala Masanja kwamba bwana kama vipi wakutane gym. Kwa sababu kwamba ila Kajala Masanja ni mzuri, kwa sababu kwamba mikono imekomaa. Akaja akasema huyu teacher nikajua yule Shaolin, anaitwa Shaolin wa Steve Mweusi, okay? Sasa kwamba but Kajala Masanja bado kazi. Anasema sijui anakwama wapi, nisamee bure bibie, but binafsi nakuelewa sana, busu la kiume hilo. Mwingine pia akaja akasema kwamba Kajala Masanja ni wa moto, acheni kumfananisha na yule CAREN SIMBA, hana lolote, hana chochote. Naona bwana. So watu wanasema CAREN SIMBA ni mzuri, lakini kuna wengine wanasema Kajala Masanja ndo mzuri. Kama vipi wakutane gym, wote wawe watu wa gym gym, hapo ndipo tutajua nani mkali kuliko mwingine. Huyo mwingine akaja akasema wewe naye, kwa hiyo ufupi ndio dili. Huyo akaja akasema yani sura ndefu mpaka upande wa ngozi, mpaka upande ngazi. Eti sura ya CAREN SIMBA ni ndefu mpaka upande ngazi ndio unaiona. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja wewe, tuacheni kumfananisha na yeyote, kwa sababu kwamba Kajala the big boss, huyo mwingine atoe sugu vidoreni kwanza. Kwa sababu kwamba CAREN SIMBA na sifa zote kama mwanamke, amekamilika, haiti, jicho la kikombe, sura ya mdolo, sura ya mdoro.
Mdoro sijui ndo nini, sijui ndo mdori. Anasema kifua cha mwali, shepu ya mtungi, guu la kitanda. Anasema CAREN SIMBA amefunga mchezo mzima. Do. Anasema sifa kama zote, sifa kama ana sifa zote kama mwanamke. Anasema amekamilika hate, yani watu wengine wanasema kwamba ana American hate, lakini jicho lake la kikombe, sura ya mdoro, mdoro sijui ndo mdori, kifua cha mwali, shepu ya mtungi, mguu la kitanda. Kwa sababu kwamba CAREN SIMBA, kwa sababu kwamba Kajala wangu miaka mingi lakini bado ni kabinti. Kwa sababu kwamba Kajala. Mwingine pia akaja akasema kwamba CAREN SIMBA ni mkali. Mwingine kaja akasema kwamba Karen ni mrembo sana. Kwa sababu kwamba wote ni wazuri. Kwa sababu kwamba msimfananishe Kajala na vitu vya ajabu ajabu bwana. Kwa sababu kwamba Kajala kasura ka upole, anamuhangaisha sana Konde. Kwa sababu kwamba walete wakiwa wametoka kuamka na hawana makeup, hizi ni filter tu. Kwa sababu kwamba Kajala anasubiri sana kwa huyo mdada. Kwa sababu kwamba Kajala is the big boss. Kwa sababu kwamba usifananishe maji na maziwa. Kwa sababu kwamba Kajala ni wa moto. Kwa sababu kwamba Kajala moja. Acha kufananisha Kajala na vitu vya ajabu. Kwa sababu kwamba CAREN SIMBA, wengine Kajala, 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 Kajala. Duh. Hapa naona pia Kajala ni nyingi sana. Mwingine pia akaja akasema CAREN SIMBA ni kazi hiyo. Sema jitu la Mtwara halijui kazi. Anasema CAREN SIMBA ni pisi, cheki jicho mashallah. So hapa watu wanamsifia sana CAREN SIMBA, lakini pia kuna wengine ambao wanamsifia sana Kajala Masanja. Mwingine pia akaja akasema kwamba, anasema kwamba siwezi sema chochote ili hali sina uwezo wa kuwapata. Mwingine pia akaja akasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema CAREN SIMBA ni shida kwa sababu kwamba mjini njoo na akili zako. Mwingine akaja akasema nafananisha supu ya nyama na ya mapupu. Uko serious kweli wewe? Sasa sijui mapupu ni nani. Kwa sababu kwamba mama anasema nabeba hili CAREN SIMBA kwamba Karen, kwamba nabeba hili CAREN SIMBA, haya mashundu sio poa, raha sana kuyabambia. Mwingine akaja akasema Kajala mzee ana mwili lakini sura hana. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema mambo hayo kwa sababu kwamba Kajala jamani ni chupa. Mwingine pia akaja akasema Kajala ni wa moto kwa sababu kwamba mpeni Kajala maua yake. Akaja akasema CAREN SIMBA ni moto wa kuotea mbali. Kwa sababu kwamba jamani mimi bila kupepesa macho Karen ni wa moto. Watu kila mmoja hapa anaongea lake. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema Kajala Karen bila filter amejaa mabonde mabonde. So hapa anasema ni Kajala Masanja ndo mzuri kwa sababu CAREN SIMBA bila filter mwili wake umejaa mabonde mabonde sana. Kwa sababu kwamba tatizo CAREN SIMBA kitambi kama changu. Ila haka kazee Kajala Masanja ni kazuri sana bwana. Unaona bwana. So yeah, comment za watu ndo hizo. Wengi wakijaribu kusema Kajala ndo mzuri, wengine CAREN SIMBA ndo mzuri, kila mmoja na sema la kwake. Wewe una maoni gani? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.